Chambuzi leo tena, karibu sana Mbashara Stadium Dar es Salaam, tunachambua mechi ya Simba na Constantino. Leo mbashara kabisa tarehe 8. Unaona James Samuel, mechi leo ya Simba tunaona kabisa Mavambo akiwa mbele akiwa na anasaidiwa leo na Ahoua na unaona kuna kikosi, kuna mabadiliko gani leo katika kikosi cha Simba?
Katika kikosi cha Simba leo, kwanza ningependa kusema maana leo katika hapa mbele huwa anakaa Kibudi, lakini leo simuoni, namuona yupo Charles Ahoua.
Ameshuka nyuma kidogo.
Ameshuka nyuma kidogo hapo leo golini sioni mabadiliko, naona mabadiliko makubwa sana, lakini sioni hapo kwa beki. Anakaza ngoma lakini unamuona
Sawa. Lakini hatuwezi kujua kocha ameingia na mfumo gani. Kwa sababu ukiangalia hata kwa upande wa wapinzani huku wameshuka chini, wameingia na mfumo wa 3-3.
ndio
Sasa hatujui, ila naona kabisa leo hivi, naona leo Simba hawezi kufunga kwa sababu leo ni kikosi cha Constantinople, kikosi kikubwa sana. Simba leo anapigwa hapa. Tunaona Aishi Salum Manula wamemweka golini, lakini leo Simba mnapigwa.
Simba hapa sasa hapo sasa.
Simba mnapigwa.
Anaanza kuingia kwingine.
Simba mnapigwa James Samuel.
Unamjua Manula vizuri?
Manula hamna kitu wewe. Hakuna wachezaji kwanza kina Debora.
Nikuulize. Ilifunga ngapi Yanga jana?
Ilifungwa 2.
ngapi? Mlipigwa, mlibahatishwa?
Tulibahatishwa. Yanga hatuwezi kufunga kijinga vile, tulibahatishwa.
Kocha nani yule?
Kocha wetu wa Yanga.
Wa Simba.
Eti wa Kocha wa Simba hamna kitu.
Hamna kitu.
Fukuzeni tu.
Tufukuze.
Leo mnafungwa.
Unafungwa. Unamjua Jibril Sila?
Hamna kitu.
Alifanya nini pale?
Hamna kitu. Jibril Sila mtoto kabisa yule.
Tabora United.
Hamna kitu, afuga nyuki. Baba tusiongee mambo. Uchambuzi umeshaharibu.
Ushaharibu.
Sasa uchambuzi gani wa kijinga huko? Yaani tunaanza kukumbushana mambo, tunaongelea Tunaongelea mechi ya leo, wewe unaanza kuleta mambo mengine tena ya jana.
Unasemaje? Unasemaje? Unasemaje?
Mambo nimewaka. Wewe hapa ngumi zipo.
Yanga haikufungwa, wala kusema imefungwa.